Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare, bila kusahau kucomment ili kuweza kupokea vipindi vyetu mara kwa mara. Leo tutaenda kujifunza hesabu darasa la kwanza na la pili. Lengo la kuweka kipindi hiki ni kwamba wanafunzi wengi au watoto wengi sana wanajikuta wanakosa hesabu, wanavunjika moyo, wanakata tamaa. Lakini nini kosa? Mzazi wakati mwingine kaa naye karibu mtoto, kuna zile hesabu ambazo unazoweza kuzifanya, unaweza kumfundisha mtoto akiwa nyumbani. Unajua anaweza kupata changamoto darasani akashindwa kumuuliza mwalimu swali, akajikuta na aibu, lakini mzazi pekee unaweza kuchukua daftari lake na kumfundisha hesabu kama hizi. Mzazi wengi sana tunaziweza. Kwa maana hiyo sasa, mwanao mfundishe, hususan hesabu kama hizi. Akishaona namba nyingi nyingi alafu zimesimamishwa wima, anachanganyikiwa. Okay? Sasa hapa hii hesabu tunaanza kufanya hesabu ya kwanza. Tunaanza kufanya hesabu hizi, ni hesabu za kushika ambazo wanafunzi wengi sana huwa wanajisahau, wanajikuta wamekosa, wanabidi disappointed, hawataki tena, yani anaona kama shule ngumu, watoto wadogo. Lakini hapa cha msingi mtoto wako mwambie hivi, inawezekana. Kwa nini inawezekana? Unafanya kama ifuatavyo.
Nimekupiga.
Okay? Tuanze na hesabu ya kwanza, inasema 13 tuongeze 17. Hii ni hesabu. Hasa makosa ambayo huwa yanafanyika mara nyingi, mtoto anaweza kukosea kufanya nini? Kupanga. Kwa mfano, hii hesabu badala ya kupanga hivi, yeye anaweza akapanga hivi 13 alafu ongeza 17. Unaona hapa kosa ambalo anaweza kufanya nini? Akalifanya mtoto. Hii sio sahihi. Okay? Kwa maana hiyo sasa kinachotakiwa kufanya hesabu hii, mwelekeze mtoto upangaji wa namba. Lazima namba ziende, kama ni upande wa mamoja iende na mamoja, upande wa makumi iende na makumi. Tunajua sote kwamba hii namba ya mwanzoni 3 pamoja na hii 7, hii ni upande wa mamoja. Okay? Hii moja ya juu na moja ya chini ni upande wa makumi. Kwa lazima zielekeane, kwamba tunajumlisha mamoja na mamoja, makumi na makumi. Akikosea akachukua makumi akajumlisha na mamoja, tayari ni kosa. Kwa maana hiyo sasa lazima afanye kwa kuzipanga hesabu zitazamane kwa kulingana na viwango au nasema nafasi. Okay? Nafasi ya mamoja, nafasi ya makumi, kama ni mamia na kama mia. Okay? Sasa tuanze. Hapa hesabu yetu tunasema hivi, 3 tuongeze 7. Jibu litakuwa ni ngapi? 3 ongeza 7. Kwa maana hiyo sasa tutachukua vitu vitatu alafu tuongeze vitu 7. Mtoto mwambie hivi kwamba anapokuwa na daftari lake awe na penseli yake. Alafu anachokifanya anachora 1, 2, 3. Hii hapa 3 ndo hii hapa. Okay? Alafu anakuja anaongeza nini? Anaongeza 7, vitu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Hiyo 7 vitu hivyo ndo hii hapa. Okay? Kwa maana hiyo sasa anakuja anajumlisha vyote. Tuanze kujumlisha. Okay? Hii hapa cha kwanza, hii hapa cha pili, hii hapa 3, hii hapa 4, hii hapa 5, hii hapa 6, hii hapa 7, hii hapa 8, hii hapa 9, hii hapa cha ngapi? Cha 10. Kwa hiyo hapa itakuwa jumla ni ngapi? Jumla ni 10. Kama na vihesabio vyake apange vihesabio, lakini kama hana vihesabio achore kwa penseli viduara au vidoti na kuweza kuvijumlisha. Okay? Kwa maana hiyo sasa jibu tumepata ni ngapi? Jibu tumepata ni 10. Sasa kama ni 10, haturuhusiwi kuandika 10 yote hapa. Okay? Kimahesabu tunasema hivi, tunaandika ngapi? Tunaandika 0 alafu tunashika moja kichwani. Mara nyingi sana kwa watoto ambao wanaona watasahau, bora aandike pembeni hii moja, anasema anaishika wapi? Kichwani. Okay? Tuendelee.
Hasa tunakuja kujumlisha hapa. Moja ongeza ngapi? Moja. Jibu lake itakuwa ni ngapi? Una kitu kimoja alafu uje ongeze kitu kingapi? Kimoja. Vitakuwa vingapi? Tunahesabu hapa. Cha kwanza, cha pili. Okay? Jibu lake litakuwa ni 2. Kumbuka tulishika moja. Hiyo moja tunajumlisha itakuwa moja ongeza moja ni 2, na ile moja itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 3. Tunaandika hapa ngapi? Tunaandika hapa 3. Kwa jibu letu litakuwa ni ngapi? Jibu letu litakuwa ni 30. Moja kwa moja atachukua penso yake anakuja kuandika hapa chini jibu nini? 30. Jibu 30. Okay? Twende hesabu inayofuata. Hesabu yetu inayofuata ni hii hapa. Hii hesabu ndiyo inayofuata. Tuipange. Hesabu hii inasema hivi: 24 tuongeze 66. Jibu litakuwa ni ngapi? Kama kawaida, mwambie mtoto hivi, tunaanza kujumlisha upande wa mamoja na mamoja. Huu hapa, huu ndio upande wa mamoja na mamoja, lazima tujumlishe, na lazima hizi namba zipangwe ziwe zinaendana, ya chini imtwishe, ajitwishe wa juu. Okay? Kwa maana hiyo sasa itakuwa ni 4 ongeza 6, na hapa itakuwa ni 2 ongeza 6. Tuanze kufanya nini? Tuanze kufanya hapa 4 tuongeze 6. Mara nyingi watoto wadogo tunawashauri watumie vihesabio, na ndio maana wanatumiaga mikono, vidole, wanatumia pia vihesabio, pia wanatumia kuchora. Tuchore vitu vinne: 1, 2, 3, 4. Alafu tuje tuchore vitu vingapi? Tuje tuchore vitu 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baada hapo twende tukafanya nini? Tukajumlishe. Sawa, tunaanza kujumlisha. Okay, tunaanza kufanya nini? Tunaanza kujumlisha. Cha kwanza hicho hapo, cha pili hicho hapo, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10. Kwa ujumla vitu vyetu vitakuwa ni ngapi? Vitu vyetu jumla vitakuwa ni 10. Kama vitakuwa ni 10, maana yake hiyo 10 ni ya hapa. Lakini hatuandiki 10 hivi yote, utakuwa umekosea. Tunaandika 0 na kushika 1. Halafu tunakuja tunaifanya hii hesabu 2 ongeza 6. Tuchore vitu viwili alafu tutaongeza vitu vingapi? 6. Tuchore vitu viwili alafu tutaongeza vitu 6. 1, 2. Alafu tuje tuongeze vitu vingapi? Tuje tuongeze vitu 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tukihesabu hapa kwa makini tunapata cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane. Okay? Kwa hiyo tutapata ngapi? Tutapata 8. Kumbuka tulishika moja kichwani. Ile moja kichwani ndipo sasa tunakuja tunajumlisha, inakuja ngapi? 9. Itakuja ngapi? Itakuja 9. Itakuja 9. Tunaiweka hapa ngapi? 9. Jibu letu litakuwa ni ngapi? Jibu letu litakuwa ni 90. Basi haya maswali ambayo nimeweza kuyaandika hapa, lakini mimi nakuachia maswali mangapi? Haya maswali mawili uweze kuyafanya, niandikie kwenye comment kama umeweza kupata au mwanao ameweza kupata. Asante sana. Mimi nitakuja na zawadi utakapopata hizi hesabu. Asante. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Asante.